Wa Israeli, anaponyesha wenye moyo wa kuvunjika na anafunga vidonda vyao. Amen. Kiingereza.
Psalms 147, verse 1
2 3.
to 3. Praise the Lord, how good to sing praises to our God. Our delightful and how fitting. The Lord is rebuilding Jerusalem and bringing the excellence back to Israel. He heals the brokenhearted and bandages their wounds. Amen.
Amen. Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako ulio yaahidi, napata kwa imani yako. Huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Uliyoyaahidi Bwana, napata kwa imani yako. Kweli huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Kila mmoja ataongoza ombi ndani ya jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba yetu mpendwa, tunakuja mbele zako tena vile tulivyo, tukisema upewe sifa, maana imekupendeza kusema sie tena tukue mahali hapa. Wazuri kutupita wamekufa, wengine wako mshida mbalimbali, lakini tunakuomba Bwana, wewe mwenyewe ushuke na ututendee yote kwa wema, ukitushindania na kutupigania katika yote. Asante Bwana, sababu utatutendea yote kwa wema, ndani ya jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Ndugu yetu Toto, utafungua mkutano kwa maombi.
Mtakatifu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunalisanti na kulibariki jina lako.
Amen.
Ulipendeza siku ya leo ndugu na dada kujikuta kwa sifa na shangwe zikurudie.
Vraiment.
Bariki vipindi vyote vya neno tunataka pigia ndani. Shetani kutoka pande ile zote tunamfunga na kuweza kumshikalia. Tunataka wewe peke kwa mtawala ndani yetu.
Amen.
Tunaamini hakuna mwenye alikuja kwa karudi pale alipokuja Senyewe. Hatukuja hapa kutazama mwanadamu, ila tulikuja kwa ajili ya kutengeneza nafsi yetu.
Amen.
Ndio maana tunakuomba yote kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Taweza kukaa.
We'll be seated.
Tuhakikishe ya kuwa watoto yote wanaikala,
I will make sure all kids are seated.
na kama kuna uwezekano ikala pamoja na mtoto wako,
And if possible, sit with a child.
sababu kuna wakati wanaenda kule kumadushi wanaharibisha haribisha,
Because sometimes they go in the bathroom and they destroy some stuff.
wanaharibisha ile dawa ya kutia kumikono
They mess up the hand soaps,
na haiko vya mzuri.
which is not good.
Na kuna wakati wanaweza endea kule wapande kule yulu waharibishe kule, haiko vya bien.
Sometimes they went upstairs and they destroy some stuff there.
Na mnatumaini ya kama tutavifanya.
And we hope you'll do it.
Mungu wetu apewe sifa.
Pray the Lord.
Frere Toto, inaomba uikalie pale karibu na mlango juu kwe naona kama kuko mwenye anakuya late juu ya kumfungulia,
Brother Toto, you have to sit near the door. If there's someone come late, you have to open for him or her.
juu mlango tayari ilishajiloki.
The door is already locked.
Acha basi tushukuru Mungu sie wote
Let's pray God, you all of us,
kuona anatufikiza kwa hii wakati.
because He reached us on this time.
Si ule Mungu apewe sifa. Wazuri kutupita wamekufa,
The beautiful people have passed out,
lakini sie tuko hai.
but for us, we are still alive.
Ule Mungu apewe sifa.
Pray the Lord.
Tutaomba baba frere beba naikalia pale baikale kwa hizi kiti za ziko mbele ziko wazi.
We'll beg these brothers to sit on front chairs.
Yeah.
Sababu kama gari inaanza kupakia ama boti,
Because when the car is parking some stuff,
boti inapakiaka kwenye motere iko
it starts from the engine,
kusudi ile motere ishuke ndani ya maji,
so that when the engine sink in the water,
ikiwashwa ikamate mai.
when it starts, you have to get water.
Meuke iwasha niko mwanga wa yulu haitatembea.
But if you start the engine when it's on top of the water, it can't start.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Kama kuko mwenye na shukrani tu mbio mbio,
If there's someone with a testimony, please, you're welcome.
tunampatia muda,
It's your time.
na kama hakuna, sio wote tunaenda kushukuru na nyimbo.
And if there's no one, we are going to sing.
Siwezi kushukuru Mungu, kwani tena tunajiona tuko wazima.
I can't fail to, because we all still
Ndio.
Ule Mungu asifiwe.
alive.
Amen.
Praise the Lord.
Ya, tunalala, tulikuwa tuko sawafu, tulikuwa mchamvuli cha mauti, lakini kwa uwezo wa Mungu anatuamsha tena, tunajiona tuko wazima.
We was living as a dead people. We was in the shadow of death, but in the glory of God, He wakes up when we're still alive.
Ule Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Ya, kaimbo kadogo tu, mtanivumilia tu, mimi nishazoea vile.
I have a small song.
Yeah. Nimurebe umurima w'Imana ureze, ariko abasaruzi ni bake cyane. Muyihamagare nayo yumve, maze yohereza abakozi bo gusarura. Nimurebe umurima w'Imana ureze, ariko abasaruzi ni bake cyane. Muyihamagare nayo yumve, maze yohereza abakozi bo gusarura. Igusha imvura yo mu isarura, ihembura imitima y'abasaruzi. Icyaka cyose no muma wabo bimarwe n'imvura iguye iva mu ijuru. Igusha imvura yo mu isarura, ihembura imitima y'abasaruzi. Icyaka cyose no muma wabo
Tu apewe sifa. Na tunajua ya kama tuko mkazi ya Bwana, tuko mshamba ya Mungu.
And we know we are in the whole, we own the garden of God.
Wakati ikifika atavuna.
When will be the time we'll be harvesting.
Acha basi sote tena tupate kumshukuru Mungu
Let's all praise God to see still keeping us alive.
kuona anaendelea kutuchunga. Tunasema ule Mungu apewe sifa.
Praise the Lord.
Sijue kama kuko mwingine mwenye na shukrani.
If there is another one, there is someone with a testimony.
Tunajua shukrani ni za mingi,
We know the testimonies are a lot,
lakini zote acha zimrudilie njo Mungu.
but all praise the Lord.
Mwache tukamate nyimbo yetu ya wokovu,
Let's have our song, Wokovu song,
nyimbo yetu ya wokovu
Wokovu song
yenye iko kunamba ya 70.
number 70.
Nyimbo za wokovu namba 70.
Number 70.
Kuna mji huko juu, pia tukitoa sadaka zetu.
As we are giving offering.
Kuna mji huko juu umejengwa naye Mungu, humo kuna mto mmoja wenye maji safi na safi.
That's where we be gathered.
Wenyewe malaya hatutakusanyika nabo tena.
Where there's no prostitute.
Me hapa tunaweza kusanyika nao.
But here we may gather with them.
Amen.
Amen.
Me kule ni watakatifu tu.
But there is only the servant.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaweza kusanyika na wakuvuta.
Here we can gather with the smoker, but there, there's no smoker there.
Me kule hata endaka kule. Ile itakuwa makusanyiko ya watakatifu.
It will be a service for those who have been saved.
Kule ndio kwa tunapigania kwenda.
That's why we are fighting to go.
Haleluya. Aigamana sisi ni bamuri kubyumva ko ndi kubyumva.
I don't know if you understand it.
Ndikumva wa Mwuka Wera yaje noneho.
I'm seeing the Holy Spirit.
Ufite umwana wo gusengera
We have a child to pray for,
wakutia ku mikono ya Mungu mwetu anje tuifanye.
to give in God's hands.
Je, niko naona ningali na dakika 15.
I can say I still have like 15 minutes,
Kusema tupane mimbara kumhubiri.
so we can give the altar to the preacher.
Acha tusome ndani ya Marko.
Let's read in Mark,
Naamini ya kama ni Marko 10.
Mark 10,
Marko 10.
Mark 10,
Marko 10 mstari wa 13.
Mark 10:13.
Na wazazi na bako na aleta mtoto.
As the parents are bringing the kids, I mean the child.
Wakamletea watoto ili awaguse. Na wanafunzi waliwakemea. Walimletea kama kusudi ababatize.
Did they bring them so they can be baptized?
Mungu atusaidie sana. Yesu alipoona alichukizwa.
When Jesus said,
Alichukizwa. Na sana, alichukizwa sana, akawaambia,
he got his point, this,
acheni watoto wadogo waje kwangu,
and he said, let the little kids come to me.
msiwazuize,
Don't stop them,
sababu ufalme wa Mungu ni wao.
because the heaven, the kingdom of the heaven is for them.
Kweli ninawaambia ninyi,
Truth, I'm telling you,
mtu asiyepokea
I tell the truth, anyone who doesn't receive the kingdom of the God like a child or a younger child
ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kule hata kidogo.
will never enter. Will never enter.
Akawakumbatia,
Then he took the children in his arms
akaweka mikono juu yao,
and he placed his hand on their head and blessed them.
akawabariki. Sikia tuko pamoja.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Mulete watoto wadogo kwa Yesu, maana mbinguni ni yao. Wakati muovu angali mbali nao, mulete watoto kubaraka.
Ndugu ni yule
Yule yuko sawa,
wadogo
wataona ufalme.
dada ni yule
Yuko sawa,
wadogo
wataona ufalme. Yuko sawa,
wadogo.
Tunaomba Mungu.
We pray God.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mtoto huyu ungalikuwa hapa kama wewe unamkonsakre. Lakini ni sababu uliachia Petro funguo. Na sisi ni watumishi pamoja naye. Tunashika huyu mtoto tunamkonsakre kwa mikono yako ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukiomba e Bwana alindwe na wewe. Umukinge na pepo zote zinaweza kuinuka kwa ajili ya kumuletea magonjwa ndani ya jina la Yesu Kristo zipate kushindwa.
Amen.
Ikiwa ni pepo zile zinaweza kuinuka ili zimtoshe mumwili kabla ya wakati, zitoweke ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu amezaliwa ndani ya nchi yenye inachafuliwa, imepangwa majina mbalimbali ya magonjwa, lakini tunaamini ya kuwa maisha yetu yote mikononi mwako ndio iko. Tunamwacha kwa mikono yako, umulindie usalama, umubariki, ubariki wazazi yake. Saa yenye atakuwa na chochote chenye atahitaji, wakikuomba kule mumbingu uwasikie.
Amen.
Fungua kifua ya mama yake apate maziwa ya kumpatia mtoto huyu, ili ikiwa hautakuja chukua bibi harusi wako, saa yenye atafikia kiwango ya kuchagua, achague upande wako.
Amen.
Tunamwacha kwa mikono yako, umshughulikie na kumpigania katika yote, ubariki wazazi katika yote, ndani ya jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Mtoto anaitwa nani? Ya, mtoto jina lake ni Joel David.
The child of God, the child's name is Joel David.
Mungu apewe sifa. Mtarudia kuna nafasi. Oui. Uko na shukrani? Nini? Nini? Mumpatie microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Ni kweli siwezi kosa kumshukuru Mume wangu,
I can't fail to give you
Amen. Amen.
maana alisema kulala na kuamka ni mapenzi yake.
testimony because he said sleep and wake up is his in his
Amen.
Ni vingi vya kusema,
Lord. It's a lot to say,
lakini kwa machache tumshukuru Mungu sana.
but in short, I thank God.
Amen. Amen.
Ni kweli ilikuwa tu ni ghafla, maana vile nilikuwa nategemea haikuwa ndio vile ilikuwa,
It's true what I was to think is not
Ndiyo.
sababu najua si binadamu tuna mawazo yetu, lakini yetu inaishia ndipo penye Mungu inaanzia.
what's happened. We human, we have our own thoughts, and God have his thoughts too.
Amen.
Walikuwa wamepata tarehe 18,
They gave us the date of 18,
You see?
lakini akizaliwa tarehe 6.
Amen.
but he born in 6.
Amen.
Mimi nilikuwa najua mtoto kabla hajazaliwa kuna vitu ambavyo vinafuatiliaka pale,
Oui.
As I know, before the child comes out, there's something comes out.
lakini kwa huyu ilikuwa tofauti.
But for this child, it's been different.
Alikuwa ananiambia nimpeleke hospitali, mimi napuuzia sababu nilikuwa najua kuna dalili ambazo niende nione kwanza.
She told me let's go to the hospital, but I said no because I know there's some.
Oui.
Mimi niko nalala, wapiti kwa nisumbua mdadi, lamuka lamuka lamuka.
When I was sleeping, the kids was waking me up.
So nilimpeleka, ilikuwa saa 7:30, tulifika kule kama sikosea saa 8:15 akazaliwa.
"Dad, wake up." I took her to the hospital. It was 9 a.m. or 8 or 2, and he gave birth.
Amen.
So kwa hiyo nashukuru wale ambao wanaombea wenye wazito, wajawazito,
So for that, I thank everybody who pray for
Amen. Amen.
wasipozimia roho Mungu atawalipa.
pregnant people.
Amen. Amen.
God will pay you.
Biblia inasema tusije mbele za Mungu mikono mitupu.
The Bible said, don't go in the front of God with
Ndiyo.
Niko na shukrani kidogo ambayo siwezi kukosa kumshukuru Mungu.
the empty handed.
Na hapo hapo nasema heri mkono unayotoa kuliko ambayo unapokea.
Ndiyo.
Amen.
Mungu awabariki na aombee shida mbalimbali, msipozimia Mungu
God bless you.
Amen.
Those who pray in different problems.
atawalipa.
Amen.
Ndugu ni yule, ni yule.
Yuko sawa.
Watoto wadogo
Mungu wetu apewe sifa kwa kazi zenye iko nafanya katikati yetu.
Praise the Lord. On His glory is doing among us.
Sifa shangwe zimrudilie Mungu. Habapanake cheti ya kukonsakre mtoto.
They don't give certificates to pray for a child.
Ile ni mafundisho ya kidini.
That's preachers from outside.
Yesu hakuzipanaka,
Jesus didn't give them.
alikuwa tu nawaombea wanaenda.
He prayed for them and go.
Eske mnaweza nionyesha kwenye alipanaka cheti?
Can you guys show me where he gave the certificate?
Mungu awabariki.
God bless you.
Bati ya dunia wanakamataka mtoto wanamtolea kumabiheko.
The world kid, they took the kid to the witchcraft.
Kuba kama njoko baki kama kajo kihimbigiri kama njoko nani.
To the witchcraft.
Wale mama shetani.
Those are demons.
Mesie tunamtoaka njo kwa Mungu.
But for us, we give back to the God.
Amen. Vraiment ile njo kazi ya Mungu.
That's the work of God.
Na ukaoa mwenyewe shatolea kwa mashetani,
And if you marry someone who have been witch.
utafanyaka hivi.